Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa amezisihi taasisi za fedha kupitia upya riba za mikopo kwa wananchi ili mikopo hiyo iweze kuwa na manufaa kwa wakopaji.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema utaratibu wa sasa unawafanya watu wenye kipato cha chini kushindwa kuwekeza na kukuza mitaji na hivyo kuchelewesha ukuaji wa uchumi kwa wananchi wa kipato cha chini. Mwandishi wetu Grace Kingalame anayo taarifa kamili kutoka mkoani Dodoma.
Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa akiwasili katika mkutano maalum wa wadau wa benki za wananchi Tanzania COBAT uliowakutanisha wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na watendaji mbalimbali wa halmashauri nchini, lengo kuu likiwa ni kuona jinsi ya kuanzisha benki za wananchi katika maeneo yao ili kuongeza idadi ya wananchi wanaotumia huduma rasmi za kibenki nchini. Waziri Mkuu Majaliwa ambaye amefungua mkutano huu amesema benki za wananchi ni chachu ya kuinua uchumi endapo zitasimamiwa vizuri na wananchi kuhamasishwa kujiunga katika vikundi kwa lengo la kuwapa elimu ya fedha na ujasiriamali.
Bado kuna changamoto nyingine nyingi ambazo wananchi wanakabiliana nazo katika upatikanaji wa huduma za kifedha. Changamoto hizo ni pamoja na riba kubwa ambayo nimeieleza zinazotozwa na baadhi ya taasisi za kifedha, huduma ambazo hazikidhi mahitaji ya wananchi walengwa, gharama kubwa zinazotozwa katika huduma za kifedha, huduma zisizoridhisha na uelewa mdogo wa masuala ya kifedha miongoni mwa wananchi. Ni muhimu sasa tujikite kwenye maeneo yetu.
Pia akatoa wito kwa kila mkoa kuanzisha benki za kijamii ili kuwakwamua wananchi walio wengi.
Mimi naamini kila mkoa kama ukidhamiria na ukashirikisha halmashauri zilizopo katika mkoa huo zinaweza kuanzisha benki za wananchi katika muda mfupi sana kuanzia sasa.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema lengo la serikali ni kuona benki za kijamii zinaanzishwa kwa wingi nchini ili kuboresha shughuli za uchumi maeneo ya vijijini, huku mwenyekiti wa COBAT Elizabeth Makwabe akisema licha ya changamoto zinazoikabili jumuiya imeweza kufanikiwa kukuza mtaji wake hadi kufikia bilioni 86.3 mwaka 2015 kutoka bilioni 71.2 mwaka 2014.
Bado zimekuwepo changamoto ikiwemo wananchi wengi wanaoishi maeneo ya vijijini kutopata huduma rasmi za kifedha. Wanaopata huduma zisizo za kibenki ambao ni kampuni na taasisi zisizo za kiserikali zinazotoa huduma ndogo za fedha, SACCOS, bima, mifuko na programu za serikali na huduma za fedha kupitia simu za kiganjani ni asilimia 43.5.
Halmashauri za wilaya kuhusika moja kwa moja katika kuwekeza mitaji kwenye benki za wananchi zilizopo na zitakazoanzishwa katika mikoa husika.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa mikoa waliohudhuria mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera amemhakikishia waziri mkuu kuwa watahakikisha katika maeneo yao benki za kijamii zinaanzishwa ili kuinua uchumi wa wananchi masikini.
Sisi mikoa 15 ambao hatujaanzisha ni changamoto kubwa kwetu. Tutatoka kwenda kuhamasisha wananchi wetu hasa vijijini ili tuanzishe benki hizi.
Nikiripoti kutoka Dodoma, naitwa Grace Kingalame wa TBC.